الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال حفظه الله: ثالثا، فتنة القبر وعذابه ونعيمه. فتنة القبر, mtihani wa kaburini, wa adhabuhu, na adhabu zilizopo kaburini, wa naimuhu, na starehe na neema zilizopo kaburini. Alqabru awwalu manazili al-akhirah, kaburi ndiyo mashukio ya kwanza katika mashukio ya akhirah, ndiyo makazi ya kwanza, ndiyo nyumba ya kwanza katika nyumba za akhira. Kwa maana anaingia kaburini ndiyo safari yake inasonga mbele, hakuna tena kurudi nyuma. Huyu hatorudi tena duniani, bali ndio ameshaanza safari ya akhira. Na maisha ya kaburi ni maisha ya ghaib, ni maisha ya siri, la ya'lamuha illa Allah, hakuna anayetambua maisha hayo jinsi yalivyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya duniani tunaweza kuelezeana, lakini vile vile mwenye macho anaona, lakini maisha ya kaburini ni maisha mengine. Kwa hiyo tunayazungumza bimujibi dalili, wanaqifu haithu waqafa dalili, tunayazungumza kwa mujibu wa dalili na tunasimama pale tu iliposimama dalili, kwa sababu ni maisha ambayo kama utaitanguliza akili uicheleweshe dalili, basi kuto kuyaamini maisha hayo ni sahali zaidi kuliko kuyaamini. Kwa nini? Macho ya kawaida haya unaweza ukafukua kaburi ukamkuta maiti yuko vile vile, hana kidonda sehemu hata moja, hana ngeu sehemu hata moja, tukijalia kwamba ni wa kuadhibiwa. Lakini hata huyo ambaye tunaambiwa ananeemeshwa, hata ukimfukua inawezekana hali yake ni ile ile ya kawaida, huoni athari yoyote ya neema. Kwa hiyo jicho la kawaida linakataa kwamba hapa ni sehemu ambayo panaweza pakawa na neema au ni sehemu ambayo panaweza pakawa na adhabu. Kwa hiyo inabaki kuwa maisha haya ni maisha ya ghaib, na kuamini kwamba kaburini mtu anaweza kuadhibiwa ama kuneemeshwa ni sehemu katika kuamini alghaib. Ndio maana baadhi ya makundi yamepotea katika mlango huu yakalikana na kulikataa suala hili, kama vile kundi la Mu'tazila. Wanasema hakuna kitu sijui adhabu alqabri, hii kitu naimu alqabri hamna. Lakini kuna kundi jingine la zama hizi, hawa wanaojiita alquraniyun, eti wameshikamana tu na Qur'an, wao hawana mpango na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanasema pia hakuna adhabu ya kaburi. Kwa nini? Lianna Allah ma dhakara dhalika fil Qur'an, eti kwa sababu Allah hajataja adhabu za kaburini ndani ya Qur'an au neema za kaburini ndani ya Qur'an. Lakini Qur'ani imetaja habari hizi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adhab. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya, wanapelekewa moto na wanapelekwa kwenye moto asubuhi na jioni. Wapi? Katika maisha hayo ya barzakh, katika maisha ya kaburi. Ndio maana Allah anasema wa yauma taqumu saa, na siku itakaposimama kiyama. Kwa maana kabla ya kiyama haya maisha walioishi walikuwa wanateswa na moto, ni maisha hayo ya barzakh. Wa yauma taqumu saa adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Kwa hiyo kuamini fitnatul qabri wa adhabihi wa naimihi ni sehemu katika kuiamini siku ya mwisho. Ndio maana Sheikh amefanya kipengele cha tatu katika al-imanu bil yawmil akhir. Qala rahimahullah, al-imanu bil yawmil akhir, kuiamini siku ya mwisho. Yani al-imanu bikulli ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maana yake ni kuyaamini yote aliyotukhabarisha Mtume alayhi salatu wassalam, mimma yakunu ba'da al-maut, katika yale ambayo yanatokea mara tu baada ya mtu kufariki.
Wa min dhalika, na katika hayo sasa, al-imanu bi fitnati al-qabri wa bi'adhabi al-qabri wa na'imihi, ni kuamini mtihani wa kaburini, adhabu za kaburini na neema na starehe za kaburini. Qala wa dhalika anna baina al-mauti alladhi tantahi bihi al-hayatu al-ula wa baina al-ba'thi alladhi tabtadi'u bihi al-hayatu ath-thaniya. Na hii ni kwa sababu kati ya mauti ambayo ndiyo yanamaliza maisha haya kwanza ya dunia na kati ya kufufuliwa ambako ukishafufuliwa ndio unaanza maisha ya pili, hapa katikati hapa. Qala wa bi'ibaratin ukhra, na kwa lugha nyingine, baina alqiyamati sughra walqiyamati alkubra, baina ya kiyama kidogo ambacho ni maut, walqiyamati alkubra, kiyama kikubwa ambacho ni kuanzia kufufuliwa. Hapa katikati fatratun, kuna kipindi. Jaat tasmiyatuha fil Qur'ani alkarimi barzakhan, hiki kipindi katika Qur'ani kimeitwa barzakh. Barzakh Waswahili wanasema kuzimu, lakini barzakh katika lugha ya Kiarabu ni kizuizi baina shay'i wa shay', kitu kati, yani ndio kinaitwa barzakh. Kwa hiyo hii imeitwa barzakh kwa sababu ni maisha ya kati kutoka kwenye maisha ya dunia kwenda kwenye maisha ya akhira. Kuna hiki kipindi cha barzakh, kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyokuja katika kauli ya Allah subhanahu, hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un. Makafiri wataendelea kula starehe, wataendelea kula maisha, wataendelea kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hawazinduki mpaka wanapoletewa corona wa akhawatuha. Na'udhu billahi min bala'i al-corona. Hatta idha jaa ahadahumul maut, wataendelea kuponda maisha mpaka mmoja wao anapojiwa na umaut. Qal, atasema wakati huo, rabbi irji'un, ewe Allah nirudishe, niongezee chance, niongezee muda zaidi. Haya, wataka muda wa nini wewe? La'alli a'malu salihan fima taraktu, huenda nikapata hii fursa unayonipa nikaitumia katika kufanya kheri. Na hii la'alli manake uhakika kabisa nitafanya kheri katika yale ambayo nimeacha wakati huo uliponipa maisha ya kwanza. Lakini utaratibu wa Allah anaambiwa kalla, hilo halipo, haiwezekani hata siku moja. Innaha kalimatun huwa qailuha, haya ni maneno ambayo yeye tu kaamua kuyasema, rabbi irji'un, yani maneno tu ameyasema katika tafsiri, na wengine wamefasiri kalla innaha kalimatun huwa qailuha, kwamba kalla ni neno ambalo Allah atalisema kumjibu huyo ambaye ataomba hiyo chance, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani na ni kitu ambacho hakipo. Kila mtu ikishafika ajali yake, la tastakhiruna sa'atan wala tastaqdimun, huongezi hata dakika moja. Lakini mu'min kama ilivyokuja kwenye hadithi, anapojiwa na umaut anaulizwa, je, tukuongezee muda? Anasema hapana, niharakisheni kunipeleka kwa Mola wangu. Lakini alkafiru aljahud anapojiwa na maut, unasemaje? Anasema niongezeni muda, lakini huo muda wa kuongezwa haupo. Na Allah anatufichulia siri kwamba hawa watu wanaomba kuongezewa fursa, lakini hata kama wataongezewa hawatobadilisha chochote. Allah anasema ni waongo, na yeye anawajua. Qala subhana walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Simple mathematics. Walau ruddu la'adu lima nuhu anhu, hata kama watarudishwa watayarudia yale yale waliokatazwa. Wa innahum lakadhibun, alafu tambueni hawa jamani waongo, hao wanaotaka chansi za kuendelea kuishi, lakini wataambiwa awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir, hivi hatujakupeni umri ambao kwa mwenye nia ya kukumbuka ulikuwa unamtosha huo umri? Umeishi wewe miaka 20, wewe 30, wewe 40. Sasa ajabu miaka yote hii leo naomba kuongezewa siku moja. Huu umri wote kama hujafanya chochote, hii siku moja utafanya nini? Wewe muongo tu. Wewe vua viatu pita huko kushoto. Qala Allah wa min waraihim barzakhun, min waraihim yani min amamihim. Na neno wara tumeeleza kwamba min al-adad ni katika maneno ambayo yanaweza kutumika kwa maana mbili. Wara katika matumizi ya kawaida ni nyuma, Lakini linaweza kutumika kwa kinyume chake pia, kwa maana mbele, na ndicho kilichokusudiwa hapo. Wa min waraihim barzakhun, na mbele yao baada ya kufa kuna maisha ya kuzimu. Ila yaumi yub'athun, wataendelea na maisha hayo mpaka siku ya kufufuliwa. Wa min waraihim ay wa min amamihim. Wa hadha ka qawlihi ta'ala wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, katika kisa cha Nabii Musa aliposuhubiana na Al-Khadir wakati wameingia kwenye safina, alafu Khadir akaanza kulitoboa na kulitia ila lile safina. Musa msamaria mwema akastaajabu kwamba malipo gani hayo ya ihsani, wenyewe tumepakiwa kwa lifti hatujalipa nauli, alafu shukrani zako wewe kuanza kulitoboa hili jahazi. Khadir akamfichulia siri, akamwambia huko tunakoenda kuna mtu akiliona hili jahazi na uzuri wake atawapokonya hawa watoto. Wa min waraihim wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, ay kulla safinatin jamila. Na huko mbele walipokuwa wanaenda kulikuwa na mfalme jeuri, ana tabia ya kuporapora mali za watu. Kwa hiyo naliharibu kwa maksudi, na ndiyo usalama wao. Kwa hiyo hapa haya maisha Allah ameyaita maisha ya barzakh. Wa min waraihim barzakhun, kuna kizuizi, kuna maisha ya kati na kati hapo kabla ya kiyama, ila yaumi yub'athun, na haya maisha yanaendelea mpaka siku ya kufufuliwa. Ni siku gani itafika lini hiyo? Allahu aalam, lakini ni maisha marefu. Qala wal barzakhu au wal barzakhu lughatan alhajizu baina ash-shay'aini, na maana ya neno barzakh katika lugha ya Kiarabu ni kizuizi kati ya vitu viwili. Qala wa fi hadha albarzakh, na katika kizuizi hichi, haya maisha ya kuzimu haya, namudhajun min aljazai alukhrawi, kuna mfano wa maisha mtu ambayo atayaishi akhira. Yani utakapoingia kaburini unaanza kuishi mfano wa maisha yako utakayoishi baada ya hisabu. Bimaana kama wewe ni mwema pale utaishi kwa wema, na huo ni mfano tu, sio halisia wenyewe. Na kama wewe ni muovu utaishi pia kwa tabu, na huo ni mfano. Kwa maana kama ni mwema utastarehe, lakini starehe utakazokutana nazo fil janna a'dhamu min dhalik. Na kama ni muovu ni mateso, lakini mateso utakayokutana nayo fi nar a'dhamu min dhalik. Ndio maana tumeona katika hadithi ilishapita hiyo hadithi, hadithi ndefu iliyokuwa inaelezea jinsi roho inavyofanywa baada ya kutolewa kwenye kiwiliwili, kwamba ahlul khairi wanapokuwa katika makaburi yao wanafunguliwa mlango wa peponi, wana hewa ya peponi inaingia kule, na makaburi yao yanapanuliwa madda albasar. Anakuja mtu ambaye ana sura nzuri, ndiye anakaa pamoja na yeye, anapiga naye story mpaka inafika wakati anasema ya Rabbi aqimi saa, kwa raha hizi alafu sijafika peponi. Allah, hicho kiama hebu kifike haraka haraka nikaingie kwenye hiyo pepo. Kama huu ni mfano tu, sasa maisha yenyewe ya huko itakuwaje? Kwa hiyo anaomba kiama kisimame haraka, lakini ashabul shimal, Allahu akbar, wanafunguliwa mlango katika mlango wa moto, mvuke ule unakuja katika makaburi, na kaburi linafinywa mpaka mbavu za kulia kushoto, kushoto kulia. Alafu anajiwa na mtu mmoja ana sura mbaya sana, ndiye ambaye anamliwaza ile hali, hata sura yake jinsi ilivyo mbaya ni sura ya kutisha, si ya kuliwaza. Allah yajalie makaburi yetu rawdatun min riyadil janna. Qala fi hadha albarzakh namudhajun min aljazai alukhrawi. Qala fahuwa awwalu manzilin min manazili alakhirah, kwa sababu kaburi ndiyo mashukio ya kwanza, ndiyo nyumba ya kwanza katika nyumba za akhira. Fafihi sualu almalakaini thumma aladhabu au an-naimu. Ndani ya kaburi kinachoanza ni maswali ya wale malaika wawili, man wa man, Munkarun wa Nakir. Thumma aladhabu, kisha kinachofuata baada ya hapo ima ni adhabu kama mtu atafeli, au naimu, au ni neema kama mtu atafaulu. Na kufeli na kufaulu laysa biqadri alfasaha wa inma huwa biqadri at-ta'a. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Haijalishi haya maswali yataulizwa kwa lugha gani, hiyo sio issue. Yani lugha ukianzia maisha ya barzakh sio issue, iwe yoyote utaielewa tu, lakini ili uweze kujibu Ni lazima uwe umeishi maisha ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni maswali ambayo tukielezewa yanaonekana mepesi, lakini kwa maisha ya hapo ndani sio maswali mepesi. Yanahitaji thabat kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunazidi kuwashangaa wale ambao bado wana fikra za kuendesha tuition makaburini. Mtu anapokufa anakuja shekhe na kitabu kile cha talakini, alana yatika malakani, watakujia malaika wawili. Anasema kabisa wanatisha, lakini usiwaogope, watakuuliza maswali tu ya kawaida. Nani Mola wako? Sema Mola wangu Allah. Nani mtume wako? Sema mtume wangu Muhammadi. Dini yako? Sema Uislamu. Utakuwa umemaliza. Sasa hii tuition kama ingekuwa ina tija, hizi tabu zote tunazopata za nini? Uswali sijui magharibi, uswali isha, ukae usikilize darsa, yote haya tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ingekuwa tuition inatosha, si basi unangoja tu utumbukizwe, uletewe tuition ambayo inalipiwa 2000 au 3, mchezo kuisha. Lakini hili halipo, halijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Watu wanaacha ile at-talqinu as-sunni iliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanakwenda kwenye hii at-talqinu al-bid'i. Sababu talakini kweli ipo ya kisunna. Ni ipi? Kumtamkisha yule ambaye anatokwa na roho, kumwambia kabisa sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Hii ndio at-talqinu shar'i. Hizi za makaburini ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hiyo yanaanza maswali ya malaika wawili, kinachofuata imma adhab kwa atakayefeli au naim kwa atakayefaulu. Tuanze na sualul malakain, maswali ya malaika wawili. Qala wa yusamma bi fitnati alqabr, na haya maswali yanaitwa fitna ya kaburini, kwa maana mtihani wa kaburini. Qala wa hiya al-imtihanu wal-ikhtibaru lilmayyit hina yas'aluhu al-malakan, na hiyo fitna ni mtihani ambao anatahiniwa maiti wakati anaulizwa na hao malaika wawili. Ni wewe na wao tu. Wale waliokupiga tuition sasa hiyo wamesharudi kwenye msiba, wanapiga mpunga. Na hii nayo ni bid'a nyingine. Qala waqad tawatarat alhadith an an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi hadhihi alfitna, na zimekuja hadithi zilizo nyingi kwa mapokezi ya idadi kubwa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam zinazozungumzia fitna hii ya kaburini, min hadithi al-Bara ibn Azib wa Anas ibn Malik wa Abi Hurairah wa ghairihim radiyallahu anhum. Baadhi ya hizo zimepokelewa na Bara ibn Azib, Anas ibn Malik, Abu Huraira, Allah awe radhi, na nyingine zimepokelewa na masahaba wengine. Kwa hiyo ni hadithi ambazo zinajulikana, ziko wazi. Qala wa hiya ammatun lilmukallafina illa an-nabiyina, na huu mtihani wa makaburini ni kwa wote waliokalifishwa na sheria, kwa wote waliokalifishwa na sheria, yani Muislamu aliyebaleghe mwenye akili. Hawajakhtalifiana wanachuoni kwamba huyu anaulizwa anapokuwa kaburini. Illa an-nabiyina, isipokuwa manabii. Faqad ikhtulifa fihim, wanachuoni wamekhtalifiana kwamba je, manabii nao wanaulizwa haya maswali, man rabbuka? Akiulizwa man nabiyuka, na yeye mwenyewe ndio nabii, atajibuje? Ikhtalafu, wamekhtalifiana kwamba je, wanaulizwa ama hawaulizwi. Wakadhalika ukhtulifa fi ghairi almukallafina, lakini vile vile wanachuoni wamekhtalifiana kwa wale ambao hawajakalifishwa na sheria, kasibian, kama vile watoto wadogo, walmajanin, na wenda wazimu, vichaa, mtu kafa na kichaa chake. Faqila, baadhi wakasema la yuftanun, hawa hawatahiniwi katika makaburi, lianna almihnata inma takunu lilmukallafina, kwa sababu mtihani siku zote unakuwa kwa wale waliokalifishwa. Kwa hiyo mtoto mdogo huyo hakuwa na jukumu. Mwenda wazimu kama uenda wazimu wake ni wa zamani, huyu naye pia hana jukumu. Waqila, lakini wengine wamesema yuftanuna, wataulizwa. Tuangalie sasa hoja za wale waliothibitisha na hoja za wale waliopinga, ili tupate kauli ya kuondoka nayo. Qala wa hujjatu man qala annahum yusalun, na hoja ya wale waliosema kwamba hawa wenda wazimu watoto wadogo wataulizwa, annahu yushra'u as-salatu alayhim wad-du'a'u lahum wa su'alu Allahi an yaqiyahum 'adhab al-qabr wa fitnat al-qabr. Wanasema hawa wataulizwa kwa maana watoto wadogo na wenda wazimu, kwa sababu hata hawa wanapokufa Sheria inatutaka tuwaswalie. Mtoto mdogo anaswaliwa, lakini laisa ala sabili luzum, sio kwa lazima, kwa khiari. Mtoto mdogo anaswaliwa sio kwa lazima, kwa khiari, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipofariki mwanawe Ibrahim akiwa na umri wa miezi 18 hajamswalia, alimzika tu moja kwa moja, lakini kuswalia inafaa. Wadu'a lahum, na kuombea dua, wa su'alu Allah an yaqiyahum adhab alqabr wa fitnat alqabr, kama ambavyo ni sheria kumuomba Allah awakinge na adhabu ya kaburi na fitna ya kaburi. Kwa hiyo hata mwenda wazimu madamu alikuwa ni Muislamu anaswaliwa, na tunapomswalia Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu. Sasa Allahumma ighfir lahu, asamehewe nini na huyu hana madhambi? Kwa hiyo akasema ikiwa tunawaombea hizi dua, manake huku wataulizwa na wao. قال كما ذكر مالك في موطئه عن أبي هريرة رضي الله عنه، كما alivyoeleza الإمام المالك kwenye kitabu chake Al-Muwatta, hadithi Abu Huraira Allah muiradhi, annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla ala jinazati sabi, kwanza bwana mtume aliwahi kumswalia mtoto mdogo. Fasami'a min du'aihi, Abu Huraira akasikia katika dua aliyoiomba mtume, Allahumma qihi adhab al-qabr, Allahumma qih adhab al-qabr, ewe Allah mkinge na muokoe na adhabu ya kaburi. Anayeswaliwa hapa ni mtoto mdogo na dua anayoombewa ni hii. Tafsiri yake ni kwamba na yeye pia ana sehemu ya kujibu katika hayo maisha ya barzakh. Wahtaju, lakini vile vile hoja nyingine walioitumia wale waliosema watoto wadogo na wenda wazimu wataulizwa, bima rawahu Ali ibn Ma'bad an Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya Bi Aisha annahu murra alaiha bijinazati sabiyin saghir, siku moja palipitishwa maiti ya mtoto mdogo akiwa Bi Aisha anaiona, fabakat, akalia. Faqila laha ma yubkiki ya umma almu'minin, akaulizwa walizwa na nini? Faqalat hadha as-sabi, akasema kinachoniliza ni huyu mtoto mdogo. Bakaitu alayhi shafaqatan alayhi min dhammati alqabr, kilichoniliza ni ile kumhurumia ninapofikiria kwamba atakwenda kufinywa na kaburi. Kwa hiyo hawa wakatumia kwamba hii ni hoja, kama atafinywa huyu mtoto mdogo manake kuna vitu ataulizwa, akifeli ndio atafinywa. Qalu, wakasema ili kutia nguvu kwamba unaweza ukauliza huyu kafa kichaa na kichaa chake ataulizwaje huko, huyu mwingine kafa mdogo na udogo wake ataelewa nini? Qalu, wakasema hivi, wallahu subhanahu yukamilu lahum uqulahum, Allah atawakamilishia akili zao, kwa maana watakuwa na uelewa. Liyarifu bidhalika manzilatahum, ili watambue manzila yao. Wayulhamuna aljawaba amma yusaluna anhu, na Allah atawapa ilhamu ya majibu ya kile ambacho wanaulizwa. Ina maana wataelewa wanachoulizwa na watakuwa na uwezo wa kujibu. Qalu, wakasema waqad dalla ala dhalika alhadithu alkathira allati fiha annahum yumtahanuna fil akhirah, wanasema na kuna hadithi nyingi zinazoonyesha kwamba hawa watu watoto wadogo na wenda wazimu watatahiniwa akhira. Wachilia mbali haya maisha ya barzakh, hata huko akhira watatahiniwa. Wahakahu al-Ash'ari an ahli sunnati wal hadithi qala fa idha imtuhinu fil akhirah lam yamtani' imtihanuhum fil quburi. Tunajua akhira kuna watu wanaitwa ahlul fatra ambao labda hawajadiriki da'wa, haijawafikia, hawakujua Uislamu mpaka wanaondoka duniani. Na Allah anasema wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Hawa ar-rasul lam yasil ilayhim, wanafanywaje hawa? Yumtahanun, watafanywa mtihani siku ya Kiyama, wakiuweza fabiha wa ni'mat, wakiushindwa fa ala dunya salam. Kwa hiyo anasema hata hawa ambao waliondoka kabla hawajakuwa katika taklifu nao wataingia katika hilo kundi. Sasa kama yauma alqiyama watafanyiwa ikhtibar, nini kinazuia hawa kufanyiwa ikhtibar fil qubur? Wamemaliza hoja zao? Nafikiri zimeeleweka. Qala wahtajja man qala innahum la yusalun, lakini wale waliosema hawa hawaulizwi, jamani, hoja zao ni hizi. Hoja ya kwanza, bi anna suala Innama yakunu liman aqila ar-rasula wal mursal, anayeulizwa ni yule ambaye alikuwa na akili za kumuelewa mtume, yule aliyetumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakati yuko hapa duniani. Huko kaburini anayeulizwa ni yule ambaye alikuwa na akili ya kuuelewa Uislamu. Hal amana birrasuli wa ata'ahu am la? Ataulizwa, je, alimwamini mtume na akamtii ama hakufanya hivyo? Fama tiflu alladhi la tamyiza lahu biwajhin ma, ama mtoto mdogo ambaye hakuwa na ufafanuzi na upambanuzi kwa namna yote, fakaifa yuqalu lahu, huyu inaingiaje akilini eti aambiwe ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli alladhi bu'itha fikum, wewe unasemaje kwa huyu ambaye ametumilizwa kwenu? Anaulizwa kuhusiana na Muhammad alayhi salatu wassalam, na wakati huo yeye alikuwa mdogo au alikuwa kichaa, ana cha kujibu kweli? Qala walau rudda ilayhi aqluhu fil qabr, hata kama kaburini atarudishiwa akili yake, hii akili hakuwa nayo duniani, atajibu nini? Hii si itakuwa ghishi, si magendo tu haya. Maki hata akisema namwamini, ulimwamini lini na wewe ulikuwa mtoto mdogo? Au ulimwamini lini na wewe ulikuwa mwenda wazimu kichaa? Kwa hiyo anasema hata kama atarudishiwa akili, hatulipingi hilo, lakini anatakiwa ajibu kile ambacho kilitokea kabla hajawa na akili. Kile atakijibu kwa akili gani? Qala fa innahu la yusalu amma lam yatamakkan min ma'rifatihi wal ilmi bihi, kwani mtu haulizwi katika kaburi katika kile ambacho hakuwa na uwezekano wa yeye kukijua wala kukifikia. Wala faida fi hadha sual, na anasema swali la namna hiyo halina faida. Kuulizwa kitu ambacho hukuwa na uwezo nacho wala hukijui, hakuna faida ya swali hilo. Qala wa hadha bikhilafi imtihanihim fil akhirah, na hali hii ya kaburini iko tofauti na ule mtihani wao watakaotahiniwa akhira. Tunaamini huo upo. Fa inna Allah subhanahu yursilu ilayhim rasula, huko akhira mtihani wao utakuwaje? Allah atawapelekea mtume, mjumbe yani, sawa sawa. Wayamuruhum bitaatihi, alafu atawaamrisha wamtii huko huko yaum alqiyama. Itakuwaje kuwaje? Allahu aalam. Qala wa uquluhum ma'ahum, tena wakati huo, wakati wanapelekewa mjumbe, wana akili zao. Faman ata'ahu minhum naja, atakayemtii mtume wakati huo atasalimika. Waman asahu adkhalahu an-nar, na atakayemwasi huyo Allah atamuingiza motoni. Kwa hiyo hali ya akhira hawa wanasema iko tofauti, sababu wakati ule watakuwa na akili zao timamu na Allah atawatahini kwa kuwapelekea mjumbe hata kwa muda mfupi. Wakimkubali ndio wamepita, wakimkataa manake hawa wamefeli. Na baadhi wamesema hawa mtihani wao wataambiwa tu ingieni, mfano ingieni motoni, Allah waamrishe moja kwa moja, alafu watasema unatuingiza motoni kwa lipi? Sasa watakaohoji manake wameasi amri ya Allah. Limadha? Lianna Allah la yusal amma yaf'al, Allah hawajiwi kwa nini umeniamrisha nifanye hivi. Hakuna maandamano inda Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sijaridhia, mafish hadha alkalam. Kwa hiyo wakiambiwa udkhulu nara, wakigoma manake hao ndio wamefeli. Wale watakaokubali manake wamefaulu na hawatoingia motoni. Ashahid ni kwamba hoja ya hawa wanasema kweli haya akhira haya yapo, wataulizwa, lakini wakati huo wakiulizwa tayari watakuwa na akili zao timamu. Lakini katika kaburi hawa wanaulizwa yale yaliyopita katika dunia, na kwenye dunia hawakuwa na akili. Sasa watajibu kwa lipi? Kidogo wanamwelekeo wa jamaa, lakini ngoja tuende nao mpaka mwisho. Qala fadhalika imtihanun biamrin ya'muruhum bihi yaf'alunahu dhalika alwaqt. Kwa hiyo huo mtihani wa siku kiyama utakuwa ni kwa amri ambayo Allah ataitoa, wanatakiwa waifanye muda huo. La annahu su'alun an amrin madha lahum fi dunya min ta'atin aw isyan, si swali la jambo ambalo lilipita katika hii dunia kwamba waulizwe mlimfuata mtume au hamjamfuata. Hapana, maisha ya akhira mtihani wake kila kitu chake kinaanzia pale pale kwa hawa watu. Kasuali almalakaini fi alqabri, maswali yao siku ya kiyama hayafanani kama haya ya malaika wawili katika kaburi. Malaika wawili wanauliza yale yaliyopita katika dunia, lakini yaum alqiyama hawa wataulizwa ya pale pale, watahukumiwa kwa yale yatakayotokea pale pale.
Haya, kama hizi ndio hoja zenu, kidogo tunaona mnatupa mwelekeo, lakini hoja za hawa waliotangulia mnazijibuje ili tuungane mkono? Wajabu an adillati alawwalin, hawa wakazijibu pia dalili za hili kundi la kwanza lililosema kwamba watoto wadogo na wenda wazimu wataulizwa makaburini. Sasa waliosema hawaulizwi wakajibu hoja za wale waliosema wataulizwa. Qalu amma hadithu Abi Huraira, ama hadithi ya Abu Huraira, mnaikumbuka hadithi ya Abu Huraira? Bwana Mtume wakati anamswalia mtoto mdogo katika dua aliyosikika akiomba, Allahumma qih adhaba alqabr, Allah mkinge na muokoe na adhabu ya kaburi. Wanasema hii hadithi falaysa almuradu bi'adhabi alqabri fihi uqubatu at-tifli ala tarki ta'atin au fi'li ma'siyatin qat'an, si muradi wa adhabu ya kaburi aliyoiomba Mtume Allah amkinge huyu mtoto, si muradi wa adhabu hiyo mateso juu ya kuacha taa au kufanya maasi, si muradi wa hiyo adhabu. Kweli limetumika neno adhabu, Allahumma qi adhab alqabri, lakini adhabu hii haina maana adhabu ya mateso kwa kuacha kufanya amri au kufanya maasi, sio maana yake. Maana yake nini? Qala fa inna Allah la yu'adhibu ahadan bila dhanbin amila, sababu kanuni ya Allah hamwadhibu yoyote pasi na dhambi. Hii itakuwa ni dhulma. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah hamdhulumu yoyote. Huyu aliishi duniani, huyu hakuwa na akili, sasa leo akifeli aadhibiwe kwa kosa lipi? Kwa hiyo inasema maana ya adhabu sio mateso. Qala bal adhabu alqabr qad yuradu bihi alalam alladhi yahsulu lilmayit bisababi ghayrihi wa in lam yakun uqubatun ala amalihi, bali muradi wa adhabu ya kaburi ni uchungu, sio mateso, ni uchungu. Na uchungu na mateso ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wana uchungu timu zao zinapofungwa, uchungu tu, hisia zile, lakini hakuna anayemtesa huyu kwamba atamchoma na kala moto au atamkata sikio ili apate hayo mateso, au ni uchungu tu. Kwa hiyo anasema maana ya adhabu ni al-alam, uchungu ambao anaupata maiti kwa sababu ya kitu kingine. Wa in lam yakun uqubatun ala amali, hata kama hiyo adhabu si mateso kwa amali yake. Anasema ili tumuelewe maana yake, wa minhu qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, na mfano wa maana hii ni kauli ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipotumia neno adhabu kwa maana ya uchungu, si kwa maana ya mateso. Akasema alayhi salatu wasalam, innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, hakika maiti anaweza kuadhibiwa kwa vilio vya baadhi ya watu wake juu yake. Maiti anaweza kuadhibiwa kwa baadhi ya vilio ambavyo watu wanavilia. Hapa kuna tafsiri mbili, na shekhe katumia hiyo tafsiri ya pili kwa ajili ya kusapoti hii maana. Tuielewe kwanza hiyo ya pili, alafu tutarudi kwenye hiyo ya kwanza. Ai, maana ya hii hadithi, yataallamu bidhalika wa yatawajja'u minhu la annahu yuaqabu bidhanbi alhayy. Maana yake ni kwamba maiti anasikia uchungu kwa baadhi ya vilio ambavyo watu wanalia, kama vile vilio vya kuomboleza, anniyaha, ndivyo vilivyokusudiwa. Kwa nini maiti huyu anapata uchungu? Kwa sababu hivi vilio havifai, na anaelia kilio hichi ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, na Bwana Mtume amesema mimi niko mbali na kila anayeomboleza, mimi niko mbali na kila anayeomboleza. Kwa hiyo maiti anapata uchungu kule kwamba watu wanaendelea kuomboleza, inamuumiza kwamba hao kwa nini wanaomboleza, hawajui kuomboleza ni vibaya. Lakini Bwana Mtume katumia neno al-adhab, la yu'adhabu ay yataallamu, maiti anaumizwa na vilio vya baadhi ya watu wanaolia, na vilio vilivyokusudiwa ni vilio vya kuomboleza. Kwa nini amefasiri hivi? Qala li la annahu yuaqabu bi dhanbi alhayy, haina maana kwamba anaadhibiwa kwa dhambi inayofanywa na huyu aliye hai, kwa sababu Allah anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna nafsi itakayobeba mzigo wa dhambi ya nafsi nyingine.
Qala wa hadha ka qawli nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini hii vile vile inafanana na maneno ya Mtume alipotumia neno adhabu kwa maana ya uchungu. As-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni kipande cha uchungu. Kwa maana mtu anaposafiri kuna uchungu fulani naye machovu ya safari anayapata. Qala faladhabu a'ammu min al-uquba, neno adhabu maana yake ni pana kuliko neno adhabu maana yake ni pana kuliko uquba, na uquba maana yake ni mateso. Kwa hiyo unaposema adhab inawezekana ikawa ni adhabu ya mateso au adhabu ya uchungu, lakini al-uquba maana yake ni mateso moja kwa moja. Kwa hiyo wametengua, wameweka sawa maana iliyokusudiwa kwa kustadili pia na hizi dalili mbili, innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, na as-safaru qit'atun min al-adhab. Maana ya kwanza katika hii hadithi, innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi, wanasema maana yake pia ni adhabu kwa maana ya mateso. Kivipi aadhibiwe ile hali wanaolia ni wale walio hai? Wanasema hapa ni pale ambapo maiti ataacha wasia kwamba jamani, mimi nikifa msiba wangu unoge. Na mnajua msiba unavyonoga, msiba unoga kwa kilio. Kwa hiyo hapa watu walie wiki nzima, ikiwezekana mkodishe pia watu wa kulia. Na viko vikundi vimejiorganize vinakodishwa kwenye misiba ili vikalie. Watagaragara ni wanawake, watasasambua nguo, watarusha nguo, watalia, utafikiri mama yao au ndugu yao. Kumbe wako kazini maskini, nusu saa, masaa matatu, wakimaliza wanakwenda kupoza kona alkasus. Kwa hiyo kuna watu kabisa kabisa wanaacha wasia. Haya inawezekana tukayaona ya ajabu, lakini hivi sio kawaida mtu kuacha wasia kwa dhamini kifa nikazikwe kwetu. Kwenu kuna nini? Ndio kuna ardhi ya pepo kule. Kuna watu Allah kawapa hiyo mitihani, watu wa Tanga sana sana, mtaniwia radhi kama mpo. Watu wa Kondoa nao pia wana tabia hizo. Kuna mmoja alishataka kumzika ndugu yake, akapigiwa simu na mama yake, kama una hamu ya kuzika mpe mwanao sumu. Ambiwa kama una hamu ya kuzika mpe mwanao sumu, huyo wa kwangu mlete huko. Ah, sasa usafiri haikuhusu, mtie kwenye gari, hela tutalipa wenyewe. Huyo mama akwambia hivyo, ambaye kila wiki wamtumia hela vocha, lakini kwenye msiba akwambia mtie kwenye gari, hela tutakuja lipa sisi. Na mtu anapata nafasi kwamba huyu mama akasema maneno mazito, mwisho wa siku anajikuta anachukua kosta na hela anatoa yeye. Sasa kama watu wanaacha mpaka wasia, jamani mimi nisafirisheni, hata kuacha wasia wa aina hii pia si maajabu. Haya yapo. Sasa wanasema neno al-adhab, innal mayyita la yu'adhabu, linaweza kufasiriwa kwa maana ya adhabu pale ambapo katika hali mbili, huyo aliyekufa labda aliacha wasia kwamba mimi nikifa hapa lazima watu waomboleze, au anajua kwamba akifa watu wana kawaida ya kuomboleza, lakini hakuacha wasia wa kukataza. Maana yake ameridhia na hiyo hali. Tafsiri yake ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika katika jamii zetu, sisi tunavijua. Kama wewe unajijua wako Ndoa au Watanga, acha wasia kabisa ustazi. Hata kama atakubeba wewe umetoka kwenye dhima kwamba jamani, nitakapokufa ndipo nitakapozikwa. Sasa wakikusafirisha wewe huna dhima. Na kama unajua kuna mambo mengine ya bid'a yanafanywa, pia acha wasia kabisa. Mimi nikifa hakuna khatma hapa. Inaitwa khatma au khitma? Hakuna khitma. Sijui hakuna tatu, hakuna saba, hakuna 40, sijui hakuna vitu gani. Acha wasia. Ikiwezekana hata wa maandishi. Ukifa watu wakakupigia hiyo tatu, wakakupigia saba, wakakupigia 40, wewe huna tena, huna dhima inda Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi naacha wasia kabisa. Sasa mnatoka huko huko wanakopenda kusafirisha maiti. Nikifa nyinyi ndio mtakaonitetea. Mkizidiwa nguvu na nyinyi mmetekeleza jukumu lenu. Kama nitakufa Arusha hii, mniziki hapa hapa. Nikifa sehemu nyingine, hiyo sehemu nyingine nizikiwe huko huko, madamu wa kunizika watapatikana. Inawezekana wakaja wakadai mwili wao, wafikishieni huu ujumbe, na ikiwezekana mnizike kabla hawajaja. Wakija waking'ang'ania, wanitoe kwenye kaburi. Tunamuomba Allah mwisho mwema. Kwa Hiyo inawezekana neno al-adhab katika hadithi innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi alayhi likafsiriwa kwa maana ya adhabu hivyo hivyo mateso pale inapokuwa katika hizi hali mbili, mtu hajaacha wasia na anajua watu wake wanaboronga boronga, au ameacha wasia kabisa kwamba nikifa nifanyieni moja mbili tatu katika yale ambayo hayapo. Tuendelee. Qala wala raiba anna fil qabri min al-alami wal humumi wal hasarat ma qad yasri atharuhu ila at-tifli fayata'allam. Na hakuna shaka wanasema ndani ya kaburi kuna mawazo, kuna maumivu, kuna machungu, majuto ambayo athari yake inaweza kufika hata kwa mtoto mdogo, akawa na huzuni na uchungu. Qala fayushra lilmusalli alayhi an yas'ala Allah ta'ala an yaqiyahu dhalika al'adhab wallahu a'lam. Hivyo basi ni sheria kwa mwenye kuswali hata kwa mtoto mdogo kumwombea Allah amkingi na hiyo adhabu, kwa maana huo uchungu. Wallahu a'lam. Adhahir kauli ya hawa ambao wamesema haulizwi inaonekana ina nguvu zaidi kuliko wale waliosema anaulizwa, kwa maana mtoto mdogo na mwendo wazimu. Taban kuhusu na mitume wanaulizwa ama hawaulizwi, Sheikh amesema kuna ikhtilafu, alafu akaliacha hivyo hivyo, na sisi pia tuliache hivyo hivyo. Qala wakhtalafu, lakini vile vile wamekhtalifiana wanachuoni, hali sualu fil qabri amun fi haqqi almuslimin walmunafiqin walkuffar au yahtassu bilmuslimi walmunafiq. Kipengele chengine walichokhtalifiana, je, huu mtihani wa kaburini ni kwa watu wote, kwa maana Waislamu, wanafiki, makafiri, au ni kwa Waislamu na wanafiki tu? Makafiri hawaulizwi kwa sababu majibu yanajulikana kwamba hawa hamna kitu, kwa hiyo kama ni nyundo nyundo tu zianze kupita, au na wao watapita kwenye kipindi cha mtihani. Faqil, pakasemwa na wanachuoni, yakhtassu dhalika bilmuslimi walmunafiqi duna alkafiri aljahidi almubtil. Huu mtihani ni hasa, ni maalum kwa Muislam na wanafiki, sababu mnafiki naye alikuwa anajifanya ni Muislamu. Kwa hiyo atakapoulizwa haya maswali itakuwa wazi kwamba huyu hakuwa anamwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yahtassu dhalika bilmuslimi walmunafiqi duna alkafiri aljahidi almubtil. Kafiri mpingaji wa dini, mwenye kubatilisha haki, huyu hataulizwa, ataingia katika mateso moja kwa moja. Hii ni kauli ya kwanza. Waqil, lakini wengine wamesema katika wanachuoni, as-su'alu fil qabri 'amun lilkafiri walmuslim. Huu mtihani wa kaburini ni kwa wote, kafiri ataulizwa, muislam ataulizwa. Qalu wa hadha huwa alladhi yadullu alayhi alkitabu was-sunna, na kauli hii ndiyo ambayo imesimamia kwenye dalili za kitabu na sunna, ndiyo dalili yenye nguvu. Kwa hiyo hapa pirika pirika zimekuwa chache. Kafiri ataulizwa, muislamu ataulizwa. Hata dalili tulizozisoma huko nyuma zinaonyesha hivyo. Sababu kafiri atashindwa kujibu, ataadhibiwa. Muislam Allah atampa thabati, atajibu, ataneemeshwa. Qala wastithna'u al-kafiri min hadha la wajha lahu, na kumvua kafiri kwenye mtihani huu hakuna mashiko. La wajha lahu ay la dalila lahu, hakuna mashiko wala hakuna madhehebu hayo. Tunimalize hicho kipengele. Wakhtalafu, lakini vile vile wakakhtalifiana kwenye nukta nyingine. Hali sualu fi alqabri mukhtassun bihadhihi al-umma au yakunu laha wa lighairiha? Je, huu mtihani ni maalum tu kwa umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au hata waliotangulia nao walikuwa na utaratibu huo huo? Qaumu Musa, qaumu Isa, qaumu Ibrahim, qaumu Ishaqa, qaumu Yaqub, na wote waliopita na wao pia walikuwa na hii fitnatul qabri, au kwao hali ilikuwa tofauti? Hili ni kwetu sisi tu. Kwa hiyo wanachuoni wamekhtalifiana katika kulijibu hili ala thalathati aqwal, zikapatikana kauli tatu, madhehebu matatu. Tuyaone yote alafu tuone lile ambalo lina mashiko ni lipi. Alqawl alawwal, kauli ya kwanza, annahu khasun bihadhihi alumma. Fitnatul qabri wanasema ni maalum kwa umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya kivipi? Qalu lianna al-umama qablana kanat ar-rusulu ta'tihim birrisala, kwa sababu mitume na watu walioishi kabla yetu mitume walikuwa wanawaendea. Fa idha abau, wanapokataa da'wa ya mitume, kaffat ar-rusul Wa'tazaluhum wa'ujilu bil'adhab, mitume wanaacha kufanya da'wa, wanawatenga wale watu, Allah anawaletea adhabu, mchezo kwisha. Kwa kama vile adhabu ndiyo sehemu ya mtihani wa kaburini kwa wale waliotangulia. Falamma bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam birrahmati imaman lilkhalqi kama qala ta'ala wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Lakini baada ya Allah kumtumiliza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye alikuwa ni rahma kwa viumbe, rahmatan lilkhalq, insuhum wa jinnuhum, majini, wanadamu, viumbe hai wote mpaka viumbe ambao sio hai, mukallafun na wale ambao sio mukallafun, madam ni alalamun, bwana mtume kwao walikuwa ni rahma. Na alalam anaingia kila asiyekuwa Allah ni alam. Mti ni alam, binadamu alam, majini alam, kila kitu ni alam. Kwa hiyo bwana mtume alikuwa ni rahma kwa wote hao. Anatoa maelekezo ambayo yanaonyesha rahma yake kwa kila kiumbe. Hata unapotembea katika ardhi unaambiwa usidunde. Kwa hiyo ni rahma kwa hii ardhi. Allah ametoa maelekezo hayo na bwana mtume pia akatoa maelekezo hayo. Yeye ni rahma kwa wanyama, unapochinja noa kisu, usimtese mnyama. Yeye ni rahma kwa miti, usikate mti bila ya hitajio. Alaysa kadhalika? Kwa hiyo bwana mtume alipotumilizwa, amsaka anhumul adhab, Allah akazuia adhabu kwa umma, ikawa hawaadhibu watu ile adhabu waliokuwa wanaadhibiwa wale waliopita. Sijui wameangamizwa kwa upepo, sijui kimbunga, sijui ardhi imegeuzwa, hamna hiyo. Adhabu zetu sisi hizi za kawaida tu, njaa, sijui ukame, kitu gani. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Hii kwa wale waliopita ilikuwa sio adhabu, ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo adhabu zetu sisi ni tofauti hata na wale waliopita. Haijatokea Allah kuuangamiza umma wa Mtume Muhammad wote, na hilo halitotokea. Bwana Mtume alimuomba hilo Allah na Allah akamkubalia. Kwa hiyo hata panapotokea majanga hatuishi, tutabaki wengine mpaka tutagota kwenye kiyama. Lakini wako umma ambao wamemalizwa na adhabu ya mara moja tu, wamesambaratishwa. Hii aya niliyosoma wanachuoni wanasema inawazungumzia watu wa Makka, Makuraish, kipindi walichomkataa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kabla ya hapo walikuwa na neema, Allah akaondolea hizo neema. Qala amsaka anhum aladhab, baada ya kutumilizwa mtume Allah akaizuia adhabu kwa umma huu. Wa utiya saif, na bwana mtume akapewa nguvu ya upanga. Yani watu wanapokataa yeye alikuwa harudi nyuma, anasonga mbele. Unakataa dini na kila kitu kiko wazi na hoja imekufikia, unaipiga vita dini, asaifu bisayf hata yadkhula fi dini alislami man dakhala limahabati saif, ili aingie katika dini ya Uislamu yule atakayeingia labda kwa kuogopa upanga. Thumma yarsukhu al-imanu fi qalbihi, kisha imani itakita katika moyo wake baadaye. Fa umhilu famin thamma dhahara amru nifaq. Kwa hiyo watu wakaingia wakapewa muda, lakini baadaye likaja hili swala la unafiki. Yuko ambaye ameingia katika iman alafu akakita, mwingine kaingia katika iman kwa kuogopa upanga akabaki na unafiki wake, huku yuko na huku yuko. Qala wa kanu yusirruna al-kufra wa yu'linuna al-iman, na walikuwa wanaficha kufur hao wanafiki na wanadhihirisha iman. Fakanu baina almuslimina fi sitrin, hawa wanafiki walipokuwa wamechanganyika na Waislamu walikuwa kwenye stara, wanaonekana na wao ni Waislamu. Falamma matu, walipokufa sasa, qayyada Allahu lahum fattanai alqabri liyastakhrija sirrahum bisual, Allah aliwaekea wale malaika wawili wa fitna ya kaburini ili watoe siri zao kwa hayo maswali. Hii ni kauli ya nani? Ya wale waliosema kwamba hii ni maalum kwa umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wamekuja na haya mazungumzo marefu, wanasema hawa wanafiki wanaulizwa ili wadhihirishwe, lakini huyu kafiri adhihirishwe nini wakati huu tayari ni kafiri min awwal al-amr.
Qala wahtaju ahlu hadha alqawli biqawlihi sallallahu alaihi wasallam, lakini hawa wakatumia hoja nyingine kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema inna hadhihi al-umma tubtala fi quburiha, hakika umma huu watatahiniwa katika makaburi. Inna hadhihi al-umma, hakika umma huu. Kwa hiyo walichoelewa ni kwamba ikiwa Bwana Mtume anasema umma huu, ina maana waliopita hawakuwa na mtihani wa kaburi. Tutakuja kuona kwa majibu ya wale wanaofuata. Wa biqaulihi, lakini vile vile wakaitumia hoja kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburikum, nimeletewa wahi kwamba nyinyi mtatahiniwa katika makaburi yenu, nyinyi kwa maana umma wangu. Na hizi dalili zote zinasapoti hii maana walioikusudia hawa waliosema kwamba mtihani ulikuwa ni maalum au ni maalum kwa umma huu. Qalu wa hadha dhahirun fil ikhtisas bi hadhihi al-umma, na hizi hadithi ziko wazi kwamba jambo hili ni hasa kwa umma huu. Wayadullu alayhi qawlu al-malakaini, lakini vile vile dalili nyingine ni kauli ya hao malaika wawili, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli alladhi bu'itha fikum, anayekusudiwa huyo ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwisho wa hoja zao. Hawa tuwaweke pembeni, twende kwenye kauli nyingine. Alqaulu thani, kauli ya pili, anna suala fi alqabri lihadhihi alummati wa lighairiha, huu mtihani wa kaburini ni kwa umma huu na hata hao wengine waliopita. Na maana watu wote huu mtihani wanao. Hoja zenu nyinyi nini? Hoja zao na wao ni hizi hizi zilizotangulia, lakini wakaziweka tu sawa katika ufahamu mpana zaidi. Qala wajaba ashabu hadha alqawli ala adillati alqawli alawwali, na wale wenye kauli hii kwamba mtihani ni kwa wote wakazijibu zile hoja za madhehebu ya kwanza, biannaha la tadullu ala alikhtisas bisuali lihadhihi alummati duna sairi alumam. Wakasema hizi hadithi hazina maana kwamba huu mtihani ni maalum kwa umma huu, wengine hawatahiniwi, la. Wa qawluhu, sasa inabidi wadadavue vipengele vya mashaka. Wa qawluhu, hivyo basi maneno yake Mtume hadhihi al-umma, aliposema inna hadhihi al-umma, hakika umma huu, tubtala fi quburiha, wanasema maana ya Mtume hadhihi al-umma imma an yurada bihi ummatu nnas, yani bani Adam. Inawezekana ikawa muradi ya umma ni watu wote, yani wanadamu wote. Hii maana inahitajia moyo kidogo, sababu Bwana Mtume akasema inna hadhihi ummahu, akaika na ismu ishara, inna hadhihi al-umma, hakika umma huu. Lakini tuwasikilize, imma yurada bihi ummatu nnas, inawezekana ikawa muradi ya umma kwa maana ya watu, ai banu Adam, ay inna hadhihi al-umma inna bani Adam, hakika huu umma wa wanadamu, hakika huu umma wa wanadamu na nyinyi pia mkiwemo. Kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyo kwenye kauli ya Allah, wama min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum, hakuna mnyama katika ardhi hii wala ndege arukaye kwa mabawa yake, illa umamun amthalukum, isipokuwa ni umma mfano wenu. Kwa hiyo kama ni umma mfano wenu, kwa maana ndege wote, makore, sijui kina kitu gani, njiwa, wote ni umma mmoja, ni jamii moja, kama tulivyo sisi wanadamu kuanzia huko mpaka hivi sasa, sote ni jamii moja, ni wanadamu. Qala wa kullu jinsin min ajnasi alhayawani yusamma umma, na kila aina katika aina za wanyama hiyo aina inaitwa umma. Kwa hiyo sisi wanadamu ni umma, ndege nini sijui ni umma. Qala wa in kana almuradu ummatuhu sallallahu alaihi wasallam lam yakun fihi ma yanfi su'alu ghayrihim min al-umam. Wanasema hata tukisema kwamba muradi wa inna hadhihi al-umma ni umma huu, haina maana kwamba wengine hawaulizwi. Kwa nini? Liannahu ikhbarun lahum biannahum yusaluna fi quburihim. Sababu lengo la Mtume, hili jibu la pili naona kidogo sasa limekaa vizuri.
Lengo la Mtume ni kuwahabarisha umma wake kwamba wataulizwa, sio kuwapa taarifa ya wale waliotangulia. Aliposema inna hadhihi al-umma ni kuhabarisha kwamba nyinyi mtaulizwa. Kwa hiyo waliotangulia hapa hajawataja. Kwa hiyo ndio maana anasema hata ikiwa muradi ni umma huu, hii haipingi waliopita kuulizwa, kwa sababu Mtume hajawagusia. Qala wakadhalika hadithu uhiya ilayya annakum tuftanuna fi quburi, lakini vile vile hadithi ya Mtume nimeletewa wahi kwamba mnatahiniwa katika makaburi yenu. Qala mujarrad ikhbar, hii ni habari tu, haipingi wengine kutahiniwa. Mtume anaposema nyinyi mtatahiniwa, haina maana kwamba waliopita hawakutahiniwa, bali hii ni habari ili nyinyi mjiandae, kwa sababu yaliyopita yamepita. Qala la yanfi suala ghairihim, hii haina maana wengine hawataulizwa. Na hii kauli ya pili inaonekana ndiyo kauli yenye mashiko zaidi, sababu hakuna dalili inaonyesha kwamba hii ni maalum kwa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hizo zinazoonyesha katika baadhi ya tafsiri kwamba hii ni maalumu ni habari tu alikuwa anaupa umma wake ili umma ujiandae na fitna hiyo. Kwa hiyo kauli hii ya pili ndiyo kauli ambayo imeibuka kidedea. Alqaulu thalith, kauli ya tatu, atawaqufu fi hadhihi almas'ala, ni kufyata katika haya masala. Yani maana yake kukaa kimya. Ukiulizwa, je, hii ni maalum kwa umma huu au hata waliopita, unasema Allahu a'lam. Na kunyamaza hii kidogo inakuwa ina mushkila, kwa sababu dalili hizi zipo. Unaposema Allahu a'lam, unazitafsiri vipi hizi dalili? Qala lianna ladilla fi dhalika muhtamala. Kwa nini imekuja hii kauli ya kunyamaza ya kutawakafu? Unasema kwa sababu hizi dalili zinabebeka kwa maana zote, inawezekana ikawa ni maalum kwa umma huu au kwa wote. Walaysat qati'atun fil ikhtisas, wala haziko wazi kwamba swala hili ni maalum kwa umma huu. Kwa hiyo ikiwa ni hivyo, wako ambao wameona hapana, hii tunatawakafu, tusijiingize katika mambo ambayo sio kikubwa. Sisi tunaamini kwamba adhabu al-qabri ipo. Je, ni kwetu sisi tu ama hata kwa wengine? Katika hili Allahu aalam. Kwa hiyo anaichukua madhehebu ya kwanza, hizi ndio dalili zake. Madhehebu ya pili, hizi ndio dalili zake. Madhehebu ya tatu, yeye anatawakafu. Lakini kiuhalisia dalili ndio hizo hizo, ufahamu ndio wamekhtalifiana. Hawa wa kwanza wameelewa kwamba zinaonyesha umaalum, na hawa wa pili wameelewa kwamba hii ni habari tu, haionyeshi kwamba hili ni maalum. Na hawa watatu wakaziangalia hizo hizo kwa hizi aina mbili za ufahamu, wakasema sisi hatuna jibu la haraka haraka, wacha tunyamaze, wallahu aalam. Mwisho wa kipengele hiki kinafuata kipengele kingine, sifatu suali almalakaini lilmayit ala ma waradat bihi alahadith, namna sasa ya hao malaika wawili wanavyouliza kama ilivyokuja kwenye hadithi, wanakuwekaje, wanakuulizaje, kwa utaratibu gani? Ndicho kinachofuata baada ya kuyamaliza haya ya kuthibitisha sualul malakain. Lakini muda si rafiki, tayari wakati wa adhana umewadia. Kwa leo tukomee hapa biidhnillah, tutaendelea katika majlisi inayofuata. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Baada ya adhana tutaongea na wili matatu katika mnasaba wa virusi vya corona. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.